Niko mitaa ya makazi duni ya Kaa Chonjo, Moroto, Mburukenge eneo la Tudor yametajwa kama sehemu zilizo katika hatari ya kukumbwa na miporomoko ya ardhi kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha, hatua iliyopelekea serikali ya kaunti ya Mombasa kutaka kuwahamisha wakazi wa makao hayo. Oscar Ocheing anatuhabarisha zaidi.
Makazi haya ya mabanda katika eneo hili la Tudor yamekuwa makao kwa wengi, hususan wale wanaoaminika kuwa na mapato ya chini. Mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika kaunti ya Mombasa imesababisha uharibifu mkubwa, huku kazi ya ukarabati wa nyumba zilizobomoka kufuatia mvua hiyo ukiendelea. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Mipango Francis Thoya aeleza ni kwa nini serikali ya Mombasa iliona ni bora wahame.
Tunatazamia kutakuwa na maporomoko mengine zaidi katika sehemu ya Mishomoroni na sehemu ya Moroto hapa. Kwanza tungelipenda kuomba watu wote wale ambao wako katika sehemu hizi wasongee katika sehemu za juu, manake kutakuwa na maporomoko zaidi.
Lakini Millicent Awor aliye mkazi wa hapa hana nia ya kugura.
Na kusema kweli, vile mheshimiwa anasema kuwa wataka kutuhamisha tuende kwengine, mimi naona hiyo itakuwa ngumu. Sisi tungemuomba kama wakaaji wa Tudor Moroto, ikiwezekana atuletee mawe, kokoto, simiti, si tutajenga nyumba zetu sisi wenyewe.
Baadhi ya wakazi hao wanakubaliana naye. Mmoja wao ni Ian Otieno ambaye amesema itakuwa afueni kwao endapo watapelekwa sehemu nyingine zilizo salama kufuatia hatari inayowakodolea macho.
Mchanga ambayo ni tayari inaweza ikabomoka, na tena mahali penyewe pia palikuwa ni mabonde mabonde. Ni mporomoko kidogo, si mahali ambayo pamekuwa tu flat vile ambapo unaweza ukasema labda hapa ni mahali ambayo maji haiwezi kafanya nini, haiwezi ka niangushia nyumba.
Licha ya ilani ya kuhama, kuna wengine ambao hawana habari. Albanus Muli anasema bado hajapata taarifa hiyo. Analojua tu ni kwamba mvua hiyo imekuwa ikimzuia kufanya kazi zake.
Bado hatujapata habari kama kuna uhamisho fulani, na tukipata twaweza furahia cause madhara ya mvua kama mnavyojua inasababisha mambo mengi kama kupoteza vitu ama saa zingine maafa.
Kwa sasa wengi wanaendelea na shughuli zao za maisha na kujitafutia riziki za kila siku, huku hofu yao kuu ikiwa kuondolewa mahali hapo siku na saa ambayo hawaijui hadi wakati huu. Taarifa za kuondolewa kwa wakazi hawa hadi maeneo yaliyo salama na mvua inaonyesha hapa Mombasa bado inazua mjadala miongoni mwa wakazi hawa, ambapo wakazi wengine wanadai kwamba itakuwa ni afueni kwao, huku wengine wakisema kwamba hawajapata notisi na pia si sawa, kwani hawajapata utaratibu wowote utakaowawezesha kwenda sehemu ambazo wameambiwa. Lakini wakati mjadala huo unapoendelea, athari za mvua bado zinaonekana, kwani jengo lililopo kwa sasa limevunjika na wakazi hao wanajaribu kadri wawezavyo ili kurejelea hali yao ya kimaisha. Wakati huo huo, wakazi wa kijiji cha Vumbu, wodi ya Kinondo, gatuzi dogo la Msambweni, wameachwa bila makao baada ya mafuriko yaliyotokana na kuvunjika kwa kingo za mabwawa ya kampuni mbili zilizo katika eneo hilo. Akiwahutubia wanakijiji wa eneo hilo, gavana wa kaunti ya Kwale Salim Mvurya aliwaahidi kuandaa mkutano na wawakilishi wa kampuni hizo ili kutatua tatizo hilo.
We will need both representation, both companies to sit so that we can understand even the technical designs of the dams that we are talking about, and then representative of the community.
Oscar Ocheing, Pwani TV.